Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha. Nimezungumza na Bahati, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Ametoa maoni yake kuhusiana na kinachoendelea, lakini vile vile ziara ya viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo pia Makonda. Lakini kikubwa zaidi ameeleza namna ambavyo wakati mwingine huenda ni uzembe wa viongozi kwamba maendeleo hayafanyiki licha ya kwamba fedha zipo, ambazo katika ziara ya Makonda baadhi ya maeneo mengine jiji la Arusha, Arumeru huku kwa maana kwamba Arusha DC kuna fedha nyingine itabidi zirudi hazina kwa sababu zile ambazo zililetwa na serikali zimetumika, lakini zimetumika chache. Kwa hiyo mwaka wa serikali unapokwisha huwa fedha zile zinarudi serikali kuu. Kwa hiyo ametoa maoni yake hapa, lakini akisisitiza zaidi kwamba wao katika baraza la madiwani lililopita la mwaka 2015 walikarabati baadhi ya barabara kwa sababu walikuwa na magreda, lakini kwa sasa magreda hayo hayapo. Maoni yake ameyazungumza mengi na tumsikilize katika mahojiano haya maalum ambayo amezungumza kwa takriban dakika 30.
Kusaga, mimi nikwambie Chadema jimbo la Arumeru Magharibi iko imara kuliko siku zote. Sasa hivi tuko juu sana kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa nikuhakikishie tu kwamba Chadema Arumeru Magharibi iko moto sana. Na mimi juzi nilikuwa kama miezi miwili nilifanya ziara ya chama jimbo la Arumeru Magharibi, nimezunguka kata zote 27 na ziara ya chama, lakini wanachama wako vizuri na wana ari kubwa sana. Wanasubiri uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, kuwafuta na kuwadiliti Chama cha Mapinduzi jimbo la Arumeru Magharibi.
Mwanzo mwamko wa Chadema katika kanda hii ilionekana uko juu sana. Sasa hivi ni kama umepoa fulani hivi.
Kusaga haijapoa. Chadema haijapoa. Chadema iko juu sana kwa sababu moja. Wakati ya awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli alitunyima mikutano ya hadhara. Kwa hiyo chama cha siasa lazima ifanye mikutano ili itafute wanachama. Kwa sisi tulizuiliwa tufanye mikutano wapinzani, ikawa Chama cha Mapinduzi wenyewe ndio wanafanya mkutano. Kwa watu wakaona tumepoa kwa sababu hatufanyi mikutano. Lakini baada ya mikutano kuruhusiwa sasa, unaona Chadema iko juu na wananchi wameamka na tunaendelea na operations za chama kawaida.
Yale ambayo unadhani yanatekelezwa sasa hivi na Chama cha Mapinduzi sio yale ambayo Chadema mlikuwa mnayawaza kuyafanya endapo na nyinyi mngekuwa na ridhaa kama ilionayo CCM?
Kiukweli mimi ukiniambia leo Chama cha Mapinduzi jimbo la Arumeru wamefanya nini, hatuioni, kwa sababu tulivyokuwa tunaongoza baraza la madiwani Chadema jimbo la Arumeru Magharibi jimbo la 2015, maendeleo makubwa kwa wananchi na kata ilikuwa inafanya maendeleo makubwa sana. Lakini baada ya Chama cha Mapinduzi kuchukua halmashauri 2020, chifu, hakuna kitu yote ambayo inaendelea kwenye jimbo la Arumeru Magharibi. Na nikuhakikishie, wakati baraza la madiwani 2015 Chadema tukaongoza halmashauri, mimi nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu, nilikuwa nasimamia chama ndani ya baraza la madiwani. Kwa halmashauri na baraza la madiwani najua kanuni na taratibu zote, lakini tulipataga fedha laki laki. Baraza la madiwani la Chadema 2015 ikaleta maazimio kwenye baraza la madiwani tununue magreda ya halmashauri ili kata zetu ziweze kutengenezwa. Tukafanya hivyo, na kipindi 2015 kata nyingi Chadema tulikuwa tunaongoza, magreda ilikuwa inapishana kutengeneza barabara. Lakini baada ya Chama cha Mapinduzi kuingia madarakani 2020 jimbo la Arumeru, hakuna greda tena inaonekana mtaani. Matokeo yake wamekuwa wakienda kukodisha magreda nje ya halmashauri, magreda na sia yameharibika kwa garage. Kwa hiyo sasa hivi hata ile magreda ambayo Chadema tulinunua haijafanya sasa hivi chochote jimbo la Arumeru Magharibi. Kwa hiyo tunawashauri wenzetu kwamba Chadema tulikuwa na dhamira njema ya kuwatumikia wananchi, lakini wao kwa taswira hii hakuna jambo lolote ambalo wanafanya ndani ya baraza la madiwani.
Hivi haya magreda ni yale ambayo kipindi kile Mongella alikuja akafanya ziara akayakuta yako nyuma ya ofisi?
Ndio hayo. Ndio.
Ndio haya ambayo yalikuwa nasema sijui ana changamoto.
Yana changamoto ambayo wengine wanasema ziko garage, kwa zimeharibika ziko garage. Kwa hiyo haoni haja ya kwenda kufufua itengeneze mabarabara yetu ambayo unaona kama barabara zetu zimeharibika sana jimbo la Arumeru Magharibi. Na juzi nilikuwa na ziara jimbo la Arumeru, nilienda Oljoro, nimepasua matairi matatu ya gari yangu. Shauri ya barabara ni mbovu, miundombinu haifai, Mheshimiwa Kusaga. Ndio.
Leo sasa umekuja na nini ambacho unatamani hata watu wa Arusha na wanachama wa Chadema wafahamu na wananchi?
Leo nimekuja na jambo moja. Kwanza Kusaga, kama mwananchi wa Arumeru nimepata mshtuko mkubwa sana. Juzi nimefanya ziara jimbo la Arumeru Magharibi, ziara ya chama, nimezunguka kama miezi miwili ambayo nimehitimisha juzi, kata 27. Jimbo la Arumeru lina changamoto nyingi sana. Moja, miundombinu haifai. Pili, Sekondari zinahesabika kwenye jimbo hili. Tatu, hata maji ni changamoto kwenye jimbo la Arumeru Magharibi. Sasa jambo ambalo nilisho nikasema leo niwaitishe ndugu wanahabari ni kwamba juzi namnukuu Mheshimiwa ndugu yetu Makonda wa mkoa wa Arusha kwenye mkutano wake Kilombero, namnukuu alisema jimbo la Arumeru Magharibi kuna fedha shilingi bilioni 8.5 ambayo inarudishwa hazina kwa mwaka wa fedha, kwa sababu mwaka wa fedha unaisha tarehe 1 mwezi wa 7, ambao sheria hizo fedha halmashauri zote zinarudishwa hela serikali kuu.
Ni mkuu wa mkoa wa Arusha,
Nikashtuka sana ndugu yangu, mwaka wa fedha kuisha.
mwaka wa fedha kuisha.
Nilishtuka sana kwa sababu moja, Kusaga, jimbo letu tuna changamoto nyingi sana. Kwa mfano bilioni 8.5 wangesimamia baraza la madiwani na mkurugenzi pamoja na mbunge, na kuambia Arumeru Magharibi ingebadilika sana. Kwa sababu moja, nimejaribu kupiga mahesabu yangu leo, sawa, kwamba kwenye bilioni 8 tuna changamoto ya zahanati jimbo la Arumeru Magharibi sana sana, ambao tunategemea na hospitali ya wilaya na jimbo letu la vijijini sana. Lakini hiyo bilioni 8 wangeamua kujenga zahanati kila kata 27 kwa milioni 200 kila zahanati inakamilika. Tungejenga zahanati 27 afu tunabakiwa na bilioni 3.1. Sawa, sawa Kusaga. Alafu jambo la kushangaza, wenzetu wa kuona hiyo. Leo ukiingia hapa halmashauri, hapa geti la halmashauri, jicho la halmashauri, lami imeishia pale. Mkurugenzi anakaa kwa mbele yake. Ukianza hapo halmashauri, barabara ni mbovu iko kama korongo. Na mkurugenzi anapita hapo, lakini wameshindwa kwenye bilioni 8.5, bilioni 8.5 wameshindwa toa bilioni 1 angalau itoe barabara hapo halmashauri mpaka mwanzo wa kilima. Wameshindwa hiyo. Wameshindwa barabara ya Mianzini ya Timbolo, kutoka Mianzini mpaka Timbolo ni Kiswahili kila siku. Kumbe fedha ziko ndani. Kusaga, hawa watu wana dhamira, hawana dhamira na maendeleo ya wananchi wa jimbo la Arumeru. Yaani wamewakatili jimbo la Arumeru, wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, kwa sababu leo fedha zipo alafu haiendi kwenye utekelezaji. Imewekwa kwenye account. Sijui walikuwa na dhamira gani. Lakini nikwambie, jimbo la Arumeru hatuna mbunge, hatuna baraza la madiwani, hatuna wataalamu pamoja na mkurugenzi. Kwa sababu moja, madiwani wametumwa na wananchi kuja, kuwasemea ndani ya baraza la madiwani. Lakini leo madiwani walioko pale Kusaga ni mabubu. Fedha zipo na nikwambie, kwa sababu mimi nimeshaka halmashauri sana, najua taratibu za halmashauri. Wale madiwani wangekuwa na uchungu na wananchi, wangeleta hoja kwenye baraza la madiwani, wangegawa hiyo bilioni 8 kuipa vipaumbele ya jimbo la Arumeru Magharibi. Hatuna zahanati, barabara ni mbovu, sawa? Hatuna sekondari za maana. Wangetumia hizo fedha kwa miradi ya maendeleo ili wananchi nao waweze kupata maendeleo. Pili, wangeweza hata hiyo bilioni 8, wangetenga hata bilioni 2. Kuna mama Kusaga maskini, kuna vijana maskini hawana hata mtaji. Halmashauri ingekuwa na dhamira njema, ingewakopesha kina mama zetu, wangeenda kutafuta maisha huko mjini, maisha yangeendelea. Na vijana wetu wangeweza kukaa kijiweni, wangeacha kukaa kijiweni, wangekopa fedha, wakaenda kufanya biashara, wangejikwamua kimaisha.
Juzi ulimsikia mbunge akizungumza pale kwenye mkutano wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba katika jimbo la Arumeru Magharibi maendeleo makubwa yameletwa na serikali zikiwemo zahanati na maendeleo mengine.
Mheshimiwa Kusaga, ule ni usanii. Ule ni usanii kwa sababu mbunge amekuwa mtalii. Hatumuoni, haonekani kwenye kata, hakuna maendeleo yote walioleta. Ni usanii, ile ni propaganda wanapenda ambayo imefanyika kule Nduruma. Kwa hiyo wanaona kwamba ndio wamefanya jimbo letu la Arumeru Magharibi. Hiyo jambo hakuna, kwa sababu sisi mimi nimezunguka jimbo lote Kusaga, jimbo la Arumeru. Ule ni usanii, hamna maendeleo yote watu walioleta hawa. Ndio.
Umeona ujio wa Makonda katika mkoa wa Arusha umeibua mambo mengi sana. Ana kauli yake ya kusema kwamba atakuwa anapiga spana kweli kweli na mambo mengi unayaona. Juzi alikuwepo kwenye mkutano Ngaramtoni pale, upigaji wa fedha mpaka mganga mkuu akasimamishwa. Nadhani ulifuatilia jimbo la Arumeru wakati Makonda yupo, mengi yale alikuwa anazungumza. Si unadhani sasa ndio amepata mwarobaini yanaenda kufanywa kazi?
Makonda, labda mimi nimwambie mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba asiishie kwenye kata moja, na mshauri jambo moja ili ajue madudu iliyoko ndani ya jimbo la Arumeru, hajatibu hata 2%. Aje azunguke kata zote 27 aone madudu anaweza akapiga uwi. Kwa hii fedha ambayo bilioni 8 ambayo imerudishwa kule. Kwa mshauri mheshimiwa mkuu wa mkoa asiishie kwenye kata moja, afanye ziara jimbo la Arumeru Magharibi kata 27, atashika kichwa. Kwa sababu kwa madudu ambao iliyopo nakwambia ni changamoto ni kubwa sana jimbo la Arumeru. Kwa hiyo namshauri azunguke kata zote 27, ataona mambo makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi imefeli kufanya maendeleo jimbo la Arumeru. Na namshukuru Makonda kwa sababu moja. Anaumbua Chama cha Mapinduzi.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu imeshindwa kufanya yale ambayo matamanio ya Tanzania wanaitaka. Kwa leo unavyoona na watu wanatambua viongozi ambao ni wa Chama cha Mapinduzi ambao wameajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo kwamba uozo huu ambao unaona jimbo la Arumeru ni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi imefeli kufanya hayo, Mheshimiwa Kusaga.
Huenda anafanya hivi kwa sababu pia hata Chama cha Mapinduzi hawapendi watu wazembe.
Ni kweli unachokisema, lakini leo mimi nakushauri Kusaga, na mshauri mkuu wa mkoa azunguke kote hivi jimbo la Arumeru, atachoka mwenyewe. Kwa miundombinu ilivyokuwa mbaya, shule za maana hakuna, sawa, zahanati hiyo ya kuhesabu moja moja, atashika kichwa bilioni 8 ambayo imerudishwa kule hazina, Mheshimiwa Kusaga.
Ukienda Ngaramtoni pale kuna zahanati moja nzuri sana imejengwa, nadhani ni kata ya Olturumet, no, sio Olturumet. Hapa panaitwaje, Olepolos, Olevolosi pale nadhani ukifika hapa Kibaoni unapanda hivi juu kidogo. Kuna zahanati karibia milioni 400 pale imeingia.
Ile zahanati waliojenga pale ni kodi zetu wanachukua, wamerudisha kodi.
Ni kata ya Olorien.
Nadhani itakuwa kata Korole, lakini hizo ni kodi zetu ambazo zimetumika. Hiyo ni vizuri hiyo zahanati ikawa kwenye kata zote 27, isiyo sehemu moja, kwa sababu jiografia ya jimbo la Arumeru ni pakubwa sana. Kwa hiyo nashauri fedha zingine zikija basi ziende kwenye kata zile, kila kata ipate zahanati. Ndio.
Tuendelee sasa na zile hoja zako.
Hoja yangu ni kwamba kwa jinsi nilivyofanya tathmini jimbo la Arumeru Magharibi, na hii bilioni 8.5 ya walipa kodi ya jimbo la Arumeru Magharibi inarudishwa kule. Ni sahihi kabisa kwamba hatuna uwakilishi ndani ya baraza la madiwani. Hatuna uwakilishi kwa sababu moja. Wangekuwa na uchungu na wananchi, fedha hii bilioni 8.5 wangekuja kupitia kwenye baraza la madiwani, ingekwenda kuwaletea maendeleo. Lakini jinsi gani ambao tuna madiwani ambao hawana upeo, mbunge yupo ambao ni sehemu mojawapo ya kwa diwani ndani ya halmashauri, wataalamu wapo, mkurugenzi wapo, lakini wameshindwa kuthamini utu na wananchi wa jimbo la Arumeru. Rai yangu kwangu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mshauri Mheshimiwa Rais, kutokana haya watu wake wameshindwa kutimiza haja ya Tanzania na wa jimbo la Arumeru Magharibi, na washauri sana wataalamu walioko hapo pamoja na mkurugenzi kwamba na watumishi wote wa serikali wengine ambao wamefanya uzembe fedha hii kurudi, watengue mara moja, ili wateue viongozi ambao watakuja kuleta maendeleo jimbo la Arumeru Magharibi. Na nawashauri, natoa rai kwa jimbo la Arumeru Magharibi, mbunge yupo, madiwani wapo, ile iko kwenye himaya ya wananchi ambao ndio wamewachagua. Sawa? Kwa hiyo nawashauri wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, kwa jinsi mbunge alishindwa kufanya wajibu wake na baraza la madiwani wote kuacha bilioni 8 irudi hazina wakati Arumeru tuna shida namna hii, na washauri wananchi 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi 2025 tuwafute na kuadiliti, asirudi hata mmoja ndani ya halmashauri ya Arusha DC, kwa sababu wameshindwa kufanya yale majukumu ya kwao ya kuwasemea watu wa Arumeru Magharibi.
Lakini anayafanya leo Makonda, huenda Chadema nayo mngepata nafasi mngefanya yale yale ambayo anafanya leo.
Kwanza nikwambie Kusaga, haya Makonda anayofanya ndio Chadema tulikuwa tunayafanya, kuwakosoa na kwenda kufichua ufisadi. Ndio leo, kwa sababu leo tuko kwenye baraza la madiwani, tungekuwepo kwenye baraza la madiwani ama jimbo la Chadema tungeweza kukosoa, lakini hatuna wakilishi ndani ya halmashauri. Sawa, kwa ndio maana haya yote hawa jamaa wafanye, lakini haya Makonda anayofanya ndio Chadema tulikuwa tunayafanya na tutaendelea kuyafanya.
Lakini pamoja na hayo, 2020 ulifanyika uchaguzi, hata nyie upande wa Chadema mlisimamisha madiwani. Walishindwa wapi madiwani?
Tulisimamisha madiwani wote, hakutukushindwa Kusaga. Walipora mfumo wote wa uchaguzi. Walipora mfumo wote wa uchaguzi. Na Chadema tulishinda jimbo la Arumeru kata nyingi sana, lakini awamu ya 5 walipora mfumo wa uchaguzi nchi nzima. Mimi mwenyewe nigombea udiwani hapa kata Kiutu. Tulishinda, lakini vituko iliyokuwepo ni maelekezo nchi nzima. Kwa tulitumia gharama nyingi sana katika uchaguzi, tuliumia sana. Lakini mtu mmoja akasema uchaguzi wote Chama cha Mapinduzi washinde ubunge, madiwani wote nchi nzima. Ndio imekuwa hivi sasa.
Lakini sasa hivi tuko serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia. Unaona kama vile kuna kama fursa fulani sasa ya vyama vya upinzani ama Chadema kupumua na kuzungumza kama hivi tunavyozungumza.
Kiukweli sasa hivi tunapumua kidogo, kwa sababu kipindi awamu ya 5 tulifungwa midomo. Lakini sasa hivi tunaongea na karibu tutakuwa na operation, tunafanya mikutano hadhara jimbo la Arumeru kujiimarisha, kwa watu wa Arumeru wakae mkao kuisikiliza Chadema, kwa sababu Chadema ndio tumaini lao. Tunarudi kwa kasi mpya kwa sababu mikutano ya hadhara imeruhusiwa.
Nimeona kama umeandika mambo kadhaa hivi, tuendelee.
Niliandika baadhi ya mambo.
Kwamba nilikuwa na washauri watu wa Arumeru Magharibi, hususan wanachadema jimbo la Arumeru na wananchi kwa ujumla, kwamba tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa kesho kutwa, tukahakikisha tunakwenda kuwachagua wawakilishi ambao wataweza kuwaletea maendeleo. Ile mambo ya kupita bila kupingwa ikome kuanzia sasa. Na niwahakikishie tu kwamba wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, tumaini lao 2024 na 2025 Chadema tunakuja kurudi kwa kishindo, tuchukue jimbo na halmashauri, tutafanya maendeleo ambayo hajawahi kutokeaga kama 2015 Chadema tulivyofanya.
Lakini tunaona kwamba anachokifanya mkuu wa mkoa Makonda anarudisha imani ya Chama cha Mapinduzi sasa kwa wananchi, kwa sababu wananchi wana zile hoja zao zinasikilizwa.
Hakuna imani kwa sababu wananchi si wajinga kusaga. Serikali ya Chama cha Mapinduzi miaka 63 wako madarakani, lakini kila siku ahadi ni ile ile. Kwa hiyo inachoendelea ni anatoa changamoto, lakini hakuna wananchi kurudisha imani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hii Makonda anayokosoa leo ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshindwa kutekeleza ilani yao. Kwa leo wanawatumbua, wanawadhalilisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna imani ambayo inarudishwa kwa wananchi, kwa sababu watu wa Arumeru ni wajanja sana.
Lakini kufanyia changamoto kazi za wananchi sio kudhalilisha chama,
Kwa CCM utaratibu wao ukiwakosoa hivi wanasema unadhalilisha chama. Kwa wamezoea kila kitu kusifia. Kwa ukisema unawakosoa chama ama serikali, watakuona kama wewe sio mwenzao. Hawatakagi na hawajazoea hiyo masuala ya kukosoa kabisa.
ambapo unahisi Makonda aboreshe zaidi na ambapo anapaswa apunguze zaidi, na sehemu ambayo unahisi akifanya hivi pia yeye tu ukiacha nje na anavyofanya majukumu ya wananchi, yeye mwenyewe inamjenga pia kisiasa.
Anachofanya Makonda kuwashughulikia wale wavivu wanashindwa kufanya majukumu yao, hilo ndio jukumu lao kama mkuu wa mkoa, ndio maana akateuliwa kuja. Kwa sababu moja, ni aibu sana kusaga na kwambia, ni aibu sana wilaya zetu, mkoa wa Arusha tuna wilaya 7, tuna wakuu wa wilaya, tuna wataalamu, tuna madiwani, ambao hilo jukumu Makonda anaofanya inatakiwa afanye mkuu wa wilaya ama diwani na watendaji. Lakini ni jinsi gani watendaji wa mkoa wetu wa Arusha walivyolala mpaka leo Makonda anakwenda kwenye kata wakati kuna diwani, kuna mtendaji, kuna mkuu wa wilaya, wanafanya nini? Ndio maana nataka niwaambie watu wa Arumeru Magharibi, haya yote ambayo Makonda anayafanya inatakiwa ifanywe na DC, mkurugenzi, diwani, mtendaji pamoja na wale wenye vitu vya vijiji, lakini wamelala.
Lakini si kuwakumbusha wajibu wao sasa.
Sasa ni wazembe, kwani inatakiwa watumbuliwe sana tu. Yaani aendelee na ziara kabisa, watumbue wote kwa sababu wameshindwa wajibu wao.
Kwa Makonda endelee kupiga sana sana.
Apige spana tu tukataa kama chini, kwa sababu haya anakosoa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo apambane ili wale watu waovu waondoke ambao wameshindwa kufanya majukumu ya wananchi.
Hauoni sasa namna anavyofanya kazi inawapa nyie Chadema wakati mgumu sasa kuingia kwa wananchi?
Hakuna. Wananchi ni watu wajanja sana. Wala itupi hata nani, itupi hata kazi hata kidogo. Kwanza anatufagilia njia kwa sababu wananchi wanasema kwamba kumbe hawa CCM ndo wamezidi kufanya vitu viovu, ndio maana wanatubona wao kwa wao. Wananchi ni wajanja. Tunasubiri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Safari yako ya siasa ulianzia wapi mpaka leo kidogo tunaona kama una umaarufu ndani ya chama?
Safari yangu ya siasa mimi nilijiunga na Chadema kuanzia mwaka 2007.
Hujawahi kuwa CCM?
Sijai kuwa CCM hata siku moja. Nikaanzia mwenyekiti wa tawi mwaka 2009, nikaja nikawa 2010 nikawa katibu mwenezi kata ya Sekei. Baadaye nikaja nikawa mjumbe wa mkutano mkuu taifa jimbo la Arumeru, na sasa bado ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kwa miaka 10 ambao nahitimisha kesho kutwa kwenye uchaguzi wa chama ambapo nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu miaka 10. Alafu nikaja nikatolewa kuwa mjumbe wa kamati ya uenezi kanda ya kaskazini Chadema, ndio na bado naendelea, tunaingia kwenye uchaguzi wa chama kesho kutwa ndani ya jimbo, kwa tutaangalia kama nafasi nyingine ya kugombea.
Lakini madiwani wenu wengi sana waliunga mkono ilani ya Chama cha Mapinduzi, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri huyu ambaye yuko sasa hivi na madiwani wengi wengi sana walikuwa upande wa Chadema. Ni kwamba Chadema mlikosa hoja za kuwashawishi waendelee kubaki mpaka waende kule. Manake inaonekana sasa Chadema mlitengeneza viongozi wakaenda kule na wakaendelea kuwa viongozi.
Kiukweli tuliongea nao sana, lakini wengine walikuwa wanatishiwa na fatwa mpaka nyumbani, wanatishiwa maisha, na wengine walikuwa wanapelekwa mpaka ile barua, kwamba ile barua ambao wanasema walikuwa wanatembea nao viongozi ambao walikuwa wanafanya hiyo shughuli ya task force, Wanatembea na kwamba mimi fulani fulani diwani naunga mkono juhudi ile, walikuwa wanatembea na wengine wanatishiwa maisha na wengine ni waoga, lakini makamanda kama sisi wengine tulifuatwa, tusumbuliwa, lakini tulisimama bila kuogopa jambo lolote lile. Kwa hiyo ni wale wengine ambao walikuwa ni waoga, walikuwa waoga.
Hamuoni kwamba demokrasia imekuwa? Kwa sababu hapa jimbo la Arumeru Magharibi pia mna diwani mmoja wa Chadema, Bwana Jombi.
Demokrasia ipi imekuwa Kusaga?
Si unaona kwamba mna diwani wa Chadema pia?
Diwani mmoja kati ya diwani 27. Hamna demokrasia yote ile.
Huenda huko wengine hawakubaliki.
Au wengi walikuwa wanakubalika. Labda yani sijui walitumia kigezo gani wale mabwana wakatuachia kata moja, kwa sababu hata jiji la Arusha wametuachia kata moja. Unakuta labda kwenye mahesabu yao waliopiga kwamba tuachie moja moja hivyo, wakaamua kuachia kata ya Kiranyi.
Lakini nyie Chadema wakishinda sio demokrasia, ni demokrasia. Lakini CCM wakishinda katika maeneo ambayo nyie mlikuwa na nafasi sio demokrasia. Sasa hapa inakuwaje?
Kusaga sio kweli. Sio kwamba sisi tukishinda na demokrasia. Wewe mwenyewe hata unajua, kwa sababu ulikuwa unazua kwenye kampeni hizi zote. Sawa? Yaani sio kuhadisiwa, ulikuwa unaona mchakato wote. Lakini tukishinda kihalali Chadema tunakubali. Lakini tunavyonyang'anywa haki yetu ya msingi lazima tuseme. Kwa sababu kila kitu 2020 unajua. Hayo mapambano ulikuwa unajua kila kitu na Watanzania wote wanaelewa kilichofanyika. Kwa hiyo tukishinda sisi hatusemi ndio demokrasia ama tukishindwa ndio sio demokrasia. Hapana, lakini tunataka kila mmoja ashinde kihalali, kuheshimu ibara ya 8 ya katiba ambayo inasema Jamhuri ya Muungano ni nchi inaheshimu misingi ya demokrasia. A, serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. C, serikali ni ustawi wa wananchi. Alafu D, serikali itawajibika kwa wananchi. Kule ibara ya 8 inaonyesha kwamba sisi wananchi ndio wenye mamlaka ya kuweka diwani madarakani na mbunge, lakini ile walishindwa kutoheshimu ile ibara ya 8 ya katiba.
Una nia ya kutia nia, unatia nia 2025 kesho kutwa?
Mimi tayari nishatia nia, nimeshaandika barua ofisi ya chama na kala nikapeleka mkoa kwamba nimetia nia kugombania ubunge jimbo la Arumeru Magharibi 2025, Mungu akitupa uzima.
Nahisi utatoboa.
Nitatoboa. Nitatoboa. Natembea na Wafilipi 4 mstari wa 13 nasema nitaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. Kwa Mungu ndio kila kitu kwangu.
Lakini ukumbuke wakati huo ukiona wajumbe ndio hivi, hata hiyo mistari haiji kichwani.
Mimi wajumbe watakupima kwa uwezo wako na uwajibikaji wako ndani ya chama pamoja na kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nimejipanga sana. Ndio.
2025 manake si watakuwepo wengi watakaotia nia. Unajuaje kwamba kuna bora zaidi ya kwako ndani ya Chadema ambaye atakuwa mbunge?
Kwenye chama chetu tunaheshimu kitu kinaitwa demokrasia. Wanaweza wakaja 20, 15, lakini wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Arumeru Magharibi wataamua kwamba nani anaweza akatuvukisha. Kwa ile mchakato yuko mikononi mwao. Wakitokea bora zaidi ya Bahati ama wakimuona Bahati wataenda naye. Kwa wale mama, wale ndio wanapiga kura, wale ndio mabosi. Kwa tutaheshimu maamuzi yao. Ndio.
Na kuelekea sasa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, wananchi wazingatie vitu gani ili wapate viongozi bora, hata kama sio chama fulani, lakini apate kiongozi ambaye anaweza akamfikisha pale kile anaweza akafanya kile ambacho wananchi wanataka.
Na washauri wananchi wa jimbo la Arumeru, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kabla tujaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna uandikishaji unakuja. Tunaomba wajitokeze kwa wingi sana, wajiandikishe ili kesho kutwa tukiingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kura yao ndio silaha yao ya kuleta maendeleo. Wanaona vijiji vingi hakuna maendeleo kwa sababu moja, wale walipita bila kupingwa Kusaga, hawajawahi kuchaguliwa, kwa wana uchungu na kura. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, uchaguzi wa serikali za mitaa wafanye maamuzi ya msingi, wakapige kura yao ili wamchague kiongozi ambao wataenda kuwaletea maendeleo. Kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ibara ya 8 nasema Jamhuri ya Muungano ni nchi inayoheshimu misingi ya demokrasia. A, serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. B, serikali itawajibika kwa wananchi. Sawa? Alafu kwenye hii ibara ya 8 inaonyesha kwamba sisi ndio tunawapa madaraka serikali, ambao rais anachaguliwa na wananchi, wabunge. Kwa sisi ndio mabosi na sisi ndio tunalipa kodi. Kwa rais ni kama tumemwajiri. Kwa hiyo kusema kama fedha za kwake, pesa sio rais.
Kwa kiufupi, Chadema nyie mnamuunga mkono Bwana Makonda anachokifanya.
Chadema hatumuungi mkono kwa sababu ile ni wajibu wa kwake.
Pale mwanzo unasema kwamba unakubali ambacho anakifanya Makonda,
Nasema hivi, ni wajibu wake kama kiongozi wa mkoa kufichua, kwa anafanya wajibu wake. Huwezi ukampongeza mtu kwa kazi yake ambayo anaifanya.
lakini si unaweza ukamuunga mkono.
Kwa Ndio ile ile ambayo ikifanyika chochote pale unaambia mama amefanya. Mama, sikiliza chief. Hii mambo ya utawala ina taratibu zake. Sawa, hii ni wajibu wake na ndio ajira yake, anapaswa kuifanya. Wito wangu kwa serikali, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Demokrasia ifate mkondo wake. Anayeshinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa apewe haki yake ya msingi. Waheshimu maamuzi ya wananchi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025. Waheshimu maamuzi ya Watanzania kwa sababu tunahitaji amani Tanzania. Ushauri wangu au rai yangu kwa serikali, hawa watumishi walioko kwenye halmashauri zetu ambao wanashindwa kufanya wajibu wao wawajibishwe, kwa sababu wao wanalipwa mshahara na wananchi. Wakishindwa kufanya yale matamanio ya wananchi, serikali isimwangalie mtu usoni, watumbue waweke watu wengine wenye dhamira njema ya kuwaletea wananchi maendeleo kwa ujumla.
Shukuru sana.
Asante Kusaga, ubarikiwe sana.